Umefanya tukio hili afu ndio umemleta.
Hapana, siwezi. Siwezi. Mungu niamini dadangu. Siwezi.
Damori. Damori. Huyu sio kijana mbaya. Angekuwa kijana mbaya asingeweza kumbeba na kumleta hapa nyumbani. Amemsaidia Damori.
Tazama mume wangu.
Ni kweli kabisa. Kaka, asante kwa wema wako.
Ndio. Nashukuru, nashukuru.
Mungu akubariki sana.
Asante, asante.
Uendelee na hiyo roho hata kwa watu wengine.
Asante. Asante.
Asante sana ubarikiwe.
Dada, kweli? Kweli.
Damori, tusipoteze muda. Tuombe. Oh, asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu, Mungu ishie mahali pa juu pasiri palipoinuka mno. Tuna kila sababu ya kukushukuru wewe Bwana. Tizama Baba, mkono wako tumeuona tena kwa mara nyingine. Umemwezesha mtoto wako na mtumishi wako Limu. Tizama, amepitia mapito mengi na magumu. Pasingekuwa wewe Bwana asingeweza. Ninasema ni asante kwa sababu ya ukuu wako Bwana. Tizama, ninakushukuru kwa ajili ya familia yake Bwana. Tizama, ninakushukuru kwa ajili ya mke wake Bwana, ambaye amekutegemea wewe Bwana. Amekuwa akilia usiku na mchana kwa ajili ya mume wake Bwana. Ninakushukuru Jehova kwa ajili ya matendo yako makuu Bwana. Tizama, neno lako ni la kweli. Umesema tukuombe nawe utakwenda kututendea. Baba, tunapaza sauti zetu mbele za uso wako Jehova. Nasimama kinyume na nguvu za giza zilizomwingia baba huyu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Wewe.
Asante Yesu.
Nyumbani kwangu toka mimi mpaka ni kanisani.
Asante.
Eh? Nauliza hivi. Kwa jina la Yesu kwangu mimi. Wewe. Mbona unanipigia kelele nyumbani kwangu? Eh? Wewe umekusanya makabani kuja kunipigia kelele, si ndio? Wewe nani kakuruhusu kuja humu ndani kwangu?
Kwanza.
Nini shida kwa jina la Yesu nini?
Tulia.
Yaani wewe kaba mimi uje uniombee mimi hapa kwangu mimi, wewe unanipigia kelele. Umemtoa wapi huyu? Hii ni kanisa. Mbona wewe mwanamke unielewi wewe? Kwa hiyo umekusanya huko makaba wenzio sasa umewajaza hapa kwangu. Kwa jina la Yesu ni nini? Ni nani? Anaishi wapi? Eh?
Baba Julian, tulia kwanza, tulia kwanza.
Toka hapa wewe. Nipishe. Hebu niache kwanza nimuonyeshe huyu. Anijue. Hivi wewe kuja kuomba hapa kwangu wewe unaomba eti wewe kwa jina la Yesu, jina la Yesu wewe unamjua. Wewe unakuja kunipigia mimi kelele nyumbani kwangu. Huyo Yesu wewe unamjua? Ah, kuuliza unamjua huyo Yesu? Au unakuja tu kupiga kelele asante Yesu, asante Yesu. Yesu. Toka hapa kwangu, toka.
Baba Julian.
Wewe niache. Toka kwangu. Pepo wewe.
Tulia basi kwanza baba.
Wewe nani wewe? Eh? Kwa unaingia nyumba za watu ovyo ovyo unaleta ushetani, kelele, nini? Hapa ni kanisani. Unaleta ukahaba ndani ya nyumba yangu eti. Nitakuonyesha wewe, toka. Tangoja uone. Mimi nitakuonyesha wewe vibaya sana. Mimi sikiza, wewe.
Baba Julian, tulia basi tuzungumze kwanza.
Wait kidogo nikuonyeshe. Umesikia? Hapa kwangu usiletee Yesu.
Baba Julian. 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 Baba Julian.
Bwana amekufa tena? Sasa unalia wakati hajafa na unasema anakufa tena. Hajafa. Sikiliza Moli, naomba utulie, haya mambo yatakaa sawa tu.
Mrs. Limo. Naweza nikakuona. Limo amepata fahamu, yuko sawa kabisa na anaendelea vizuri, ila tatizo ni mmoja, bado hajapata ufahamu wake, ila kutokana na hali yake na dawa tulizompatia atakuwa sawa. Kwa nilichokuwa naomba muende nurse station mpate maelekezo ili mchukue aende nyumbani, nitakuwa nakuja nyumbani kumpatia matibabu.
Asante baba. Asante dokta.
Haya, shukrani sana.
Sawa baba, nashukuru mwanangu.
Haya, shukrani.
Pole pole sasa.
Asante sana shemeji. Habari za hapa shemeji yangu? Mzima upo? Nilikuwa nimekuja na majibu yenu wote wawili kutokana na vipimo nilivyochukua. Sasa nikaona ni vyema zaidi nikija nyumbani nikawapatia. Sijui Mr. Limo atakuwemo ndani ili niweze kuwapatia majibu kwa pamoja mkiwa wote wawili. Unajua shemeji, kwa swala la majibu inapendeza mkiwa wote wawili, sababu tunashauriwa kipindi tunatoa majibu pia huku tunatoa ushauri. Kwa hiyo ni vizuri zaidi Mr. Limo angekuwepo hapa kipindi nawapa majibu, ingekuwa ni vyema zaidi kutokana na ushauri ambao ningeutoa.
Ni kweli Mr. Limo yupo, lakini kwa hali yake ni mbaya. Kwa jinsi hali yake jinsi ilivyo, nilikuwa sitaki hata asumbuliwe. Yaani mida hii ndio kapata kausingizi. Sasa sipendezi kwamba tukamwamshe tena usiku.
Ni kweli kabisa.
Kwa kama kuna majibu unaweza ukanipa majibu baadaye.
Na mimi vyema huwa napendelea kutoa majibu mkiwa wawili, isipokuwa kutokana na majibu nilionayo kuna ushauri huwa natoa na tahadhari kutokana na vipimo ninavyokuwa nimechukua. Kwa hiyo nilikuwa nimependelea kama ingekupendeza ingekuwa ni vyema ingekuwa wote wawili.
Ni kweli unazungumza ni sahihi, lakini kwa hali ya mume wangu kwa sasa sihitaji asumbuliwe mpaka apumzike.
Basi sawa, bila shaka naweza nikakupatia majibu. Majibu ndio haya. Nadhani haya ni majibu ya Mr. Limo na haya pia ni majibu yako. Na kutokana na majibu nilivyowapima wote wawili, damu ya Mr. Limo si salama sana. Mr. Limo ni mwasilika. Mr. Limo ni mgonjwa na bahati nzuri nimechunguza damu yake vizuri, wewe tu peke yake ndio umebahatika hauna ugonjwa. Haya majibu yasikufanye upaniki na haya majibu hayafanyi wewe kutengana na mwenzi wako. Huwa tunashauri kutokana na taratibu za kiafya, inatakiwa ukigundua kwamba mwenzio ameathirika, wewe uko salama, basi inatakiwa umzidishie ukea na msitengane wala usimnyanyapae. Inatakiwa muendelee kuishi kama mlivyokuwa mnaishi mpaka Mungu atakapomchukua. Na hivyo tu inaweza ikamfanya yeye kumtia matumaini, mkajikuta mmeishi muda mrefu kuliko hata yule mtu mwenye virusi vya ukimwi au mtu ambaye hajajigundua ana virusi vya ukimwi. Inatakiwa kuanzia leo mtake care na uendelee kuishi naye vile vile ulivyokuwa unaishi naye. Hayo ndio majibu niliyokupatia shemeji yangu, na inatakiwa ukae care. Popote ambapo hujanielewa, mimi nitakuwa ofisini. Ukinihitaji nije nitakuja, au nyie mnaweza mkaja ofisini Mr. Limo atakapokuwa sawa. Naomba shemeji muondoke. Nashukuru sana, ila take care.
Popote peke yangu siwezi mimi, pasipo wewe mimi si lolote.
Hivi Dr. Andrew alivyokuja nyumbani kuwapa ushauri?
Dokta wakati ule anakuja alikuta mume wangu hali yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo alinipa mimi majibu mwenyewe na akaniambia kwamba Akipata fahamu na akiwa na nguvu atakutafuta akupatie ushauri, lakini usipotaka hata mwanaume nimshirikishe hilo swala.
Hilo ni tatizo, na hiyo ni hali ndio inaweza kusababisha kuwa hivi, sababu anapaswa kuanza dozi ili aweze kuondokana na.
Dokta, niende kwenye dozi. Nitumie dozi.
Ndio.
Dozi ya nini? Dozi ya nini?
Sikiliza, majibu yanaonyesha kuwa wewe ni mwathirika, japo mkeo si mwathirika.
Dokta, mimi nimeseka.
Ndiyo, vipimo vinaonyesha hivyo.
Dokta, mimi nimeseka.
Na ni kweli.
Eti.
Kubali kuingia kwenye dozi ili hali yako haitakuwa hivi. Mwenzio tumeshampa ushauri, hata kunyanyapaa ni jinsi gani atakavyokuhudumia na ni jinsi gani mtakavyokuwa mkishiriki tendo la ndoa. Hata kunyanyapaa kwa jinsi yoyote ile, si sawa? Pole pole.
Haki, jamani, haki, haki yangu. Kadiri ya siku zinavyozidi kusonga mbele, furaha yangu inageuka kuwa machozi, hasa kwa wale ni wapendao.